Roma Mkatoliki jana, kwa maana ya siku ya Jumanne, ambapo Simba Sports Club walikuwa wanacheza na Al Ahly ya kule nchini Misri. Simba wakaibuka na ushindi wa goli moja, goli likifungwa na Miquissone. Alikuja kwenye peji yake ya Instagram, kama unavyofahamu yeye ni shabiki wa Simba, Akaendelea tu kuonyesha kwamba ana furaha kubwa kwanza kwa Simba kufanikiwa kushinda na vitu vingine kama hivyo. Sasa furaha yake ilipelekea akamtania Baba Levo. Alishare tweet ambayo inasomeka kwamba ile kauli ya Baba Levo kuwa manzi angemzalia Nasibu watoto watatu, sijui wanne, mimi naona Nasibu ana watoto wa kutosha. Baba Levo bora angemzalia Miquissone hata watoto wawili tu. Alafu kwenye caption akaandika, naomba tusaidie kila mshabiki wa Simba apewe mwanasheria wake. Kuna vitu vingi tunataka kuvisema ila tunahofia usalama wetu. So huu ni utani ambao mashabiki wa Simba wamekuwa wanauandika sana kwenye mitandao kwamba wanataka walipwe posho, wengine wanasema, wengine mara wanataka wapewe ulinzi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni masiara ya watani wa jadi, na kama unavyofahamu Baba Levo yeye ni shabiki mkubwa wa Yanga na anajiita kiherehere wa Yanga, au sio? Kwa hiyo Roma hapa alikuwa anamtania mtani mwenzake kwenye upande huu wa michezo, kwa sababu yeye ni shabiki wa Simba akawa anamtania mtu wa upande wa Yanga. Sasa reaction ya Baba Levo kidogo imekuwa ngumu kumeza, kwa sababu comment yake ambayo ameiweka imekuwa ni nzito sana. Kwanza ina vitu vingi vizito ambavyo ameviandika, kiukweli hatutaweza kuisoma hapa, lakini kiufupi Baba Levo ametoa shutuma nzito juu ya Roma kuhusiana na masuala hayo kwamba alishawahi kufanyiwa vitendo vibaya, vitendo ambavyo vilipelekea akaenda sijui Marekani kufanyiwa matibabu ya mgongo, yani kwamba aliweza kuumizwa kiasi cha kupelekea kwenda kutafuta matibabu Marekani. Kwa hiyo ni shutuma nzito sana. Najaribu kuilainisha hii comment uielewe, kwa sababu alichokiandika ni kikubwa, hatuwezi tukasema tunakisoma hapa, ni aibu tupu, au sio? Sasa hii comment imekuwa ni mbaya kwa mwanasheria wa Roma Mkatoliki, sio Roma mwenyewe. Roma yeye anaonekana kwamba hana noma, lakini mwanasheria wake anaonekana kwamba hajapenda kabisa. Na sasa hivi ukienda kwenye page ya Instagram utaona Roma ameshare chat zake na mwanasheria wake. Mwanasheria alimtumia hiyo screenshot ya comment ya Baba Levo, alafu akamuuliza umeiona hii? Roma akamjibu nimeona chifu, watu wamenitumia. Mwanasheria akamuuliza tena, so what's the next move? What's your take on this? Kwa maana ya kwamba so nini kinafuata? Unaichukuliaje hii? Roma akamjibu, na kusikiliza wewe bosi, unashaurije? Mwanasheria akamwambia namfungulia kesi, simple like that. Ulichokiandika wewe kina ushahidi, alizungumza mwenyewe, clip zipo. Anaendelea hapa sasa, namfungulia kesi, alete ushahidi wa alichoandika yeye dhidi yako na atuletee hao watuhumiwa mahakamani, period. God damn it. Unaona, Roma akamjibu no, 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 achana naye, take it easy, I do love the dude. Kwa maana ya kwamba yani Roma anajaribu sasa kumtuliza huyu mwanasheria wake kwamba amwache tu Baba Levo, yeye anamkubali na asichukulie hii kama ni kitu kikubwa sana, apotezee tu. So kuna voice note hapa ambayo sijui alimwambia nini. Mwanasheria akamjibu, wewe huruma zako ndizo zinakuponzaga mdogo wangu, mimi namnyoosha huyu, wait and you will see. Unaona, sasa Roma amezishare hizo chat kwenye akaunti yake ya Instagram. Mwanasheria wake akionekana kwamba akakasirika kwa hiki ambacho Baba Levo amekiandika. Kiukweli comment yake ni nzito sana, yani ameandika vitu vizito ambavyo pengine watu wengi walikuwa hawavijui. Maswala sijui ya Roma kwamba aliingiliwa, vitu kibao sana kiukweli, au sio? Sasa amekuja Roma baada ya kuweka hiyo screenshot kwenye caption akaandika, tunapoziomba mamlaka husika zitupe ulinzi mashabiki wa Simba, tunaposhinda huwa tunamaanisha. Kuna watu huwa hawapendi ushindi wetu. Mmeona wenyewe, mtu kauli alizungumza mwenyewe siku kadhaa nyuma na ushahidi wa video upo. Nyie ni mashahidi. Mimi kosa langu ni lipi kuirudia ile kauli? Hebu niambieni wanamtandao, mimi nimekosea wapi? Eti mashabiki wenzangu wa Simba, kosa langu mimi ni lipi? Anyways, mwanasheria wangu hajapendezwa na hili hata kidogo. I'm so Catholic kama jina langu lilivyo, so sipendi haya mambo yafike mbali, na nampenda sana aliyenitusi. I'm his huge fan, kwa maana ya kwamba mimi ni shabiki yake mkubwa, namkubali mno, sipendi baya lolote limpate, but my lawyer is about to take an action on this. So Roma yeye msimamo wake ni kwamba anamkubali Baba Levo na hapendi pengine wafikishane mbali kwa vitu kama hivi, Lakini ndo hivyo, mwanasheria wake amelazimisha kwamba lazima Baba Levo afunguliwe kesi kwa hiki ambacho amekiandika. Shutuma nzito sana ambazo kiukweli sijui alikuwa anafikiria nini kuandika, ama ni kweli anayajua haya anayoandika, lakini ni nzito sana. So mitazamo imekuwa ni tofauti kwenye sehemu ya comments hapa. Watu wengi wapo ambao wanamsupport Roma, lakini wengine wanasema utani ulianza mwenyewe. Unaona tena mambo ya mashabiki. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ndio hicho kwamba mwanasheria wa Roma Mkatoliki ametangaza ama amemwambia Roma kwamba anamchukulia hatua Baba Levo.
Yeah, hapo pazito, kwa sababu kama unavyoelewa ilikuwa ni swala la mchezo. Roma alitania akinukuu ambacho pengine Baba Levo amekisema siku za nyuma. Kwa hiyo mwanasheria na yeye ameona kabisa, wanasema mteja wake anakosewa kwa kile ambacho pengine Baba Levo amekijibu kwa Roma. Lakini ukimuuliza Baba Levo kwa nini uliandika vile, atakujibu nilitania kama alivyotania yeye Roma mara ya kwanza, sababu pengine yeye ndo ameanza, au pia hatuna utani, mimi na Roma hatutaniani, lakini nimekuta ameandika vile, mimi nikajibu kama vile alivyoandika. Na nilikuwa napitia baadhi pia ya maoni ya watu wengine wanasema kwamba Baba Levo yeye alisema kuhusu Diamond, kama ingetokea hivyo masuala ya kumzalia angemzalia, lakini kwa nini Roma wewe umuingizie Miquissone, unajua zile kati yeye before alisema ni Mondi. Kwa hiyo hata mashabiki nao wamekuwa wana pande mbili, wengine wanasema kweli mshtaki amezingua alichokiandika, lakini pia kuna wengine wanasema basi kwa sababu ni utani ulianza basi tu yaishi. Lakini ukiangalia hapo kiukweli ambacho amekiandika Baba Levo ni kizito, umeona ni kizito, ni shutuma ambayo kiukweli ni nzito sana kwa mtu ambaye pengine ni mwepesi labda kuchukulia vitu kwa hasira, lazima itakukata sana. Naona pia hata mwanasheria ameona kabisa Baba Levo labda hakupaswa sana kuongea kwenye ukali huu wa maneno kwa hii taarifa ambayo pengine ameizungumza. Ana ushahidi gani katika hilo ambalo ameliongea? Athibitishe, kwa sababu yeye before alizungumza kwenye media na watu wakamsikiliza, na watu wengi sana walizungumza hii story ya Baba Levo kusema kuhusu kumzalia Mondi. Kwa hiyo alichokijibu kwa Baba Levo kwa Roma, mwanasheria anataka athibitishe kama ni utani au sio utani. Nikiangalia kumekuwa na hiyo baadhi ya wasanii wengi pia wamekuwa wakitaniana pia au wakiambiana vitu vizito, unajua hata kwenye comment au wapi tunaona hizo. Kwa hiyo kumbe inawezekana pia kuna haja ya kujifunza hapo. Unaweza ukamtania msanii mwenzako alafu mwanasheria wake akachukulia serious, au wewe ukahisi labda umeongea kawaida haitamkera, lakini mwanasheria wake akahisi kabisa unamharibia mteja wake, unakosea. Kwa hiyo naona kabisa hapa kuna haja ya kujifunza, kwa sababu unapokuwa unazungumza kitu lazima uchanganue kabla ya kuandika kwamba hichi kitu nakipeleka mtandaoni kitakuwa na madhara gani baadaye, unajua kwa sababu pia hata masiara ambao pengine wanataniana wasanii, utani wao sometimes unavuka mipaka, kwa sababu ukiangalia ambacho kiukweli amekiandika Baba Levo, hakuna utani wa vile, unajua. Kama ni utani basi muongee basi private wenyewe mkiwa mna wawili tu wenyewe, isiwe mtandaoni vile, kwa sababu ni utani ambao umevuka mipaka. Na napenda ambapo pengine Billnass na Idris wanavutaniana, wao wanataniana, lakini unakuta ni utani ambao pengine wewe ukisoma huwezi ogopa kusoma, haukutishi, ni upo kawaida sana. Lakini ukiangalia ambacho kweli alikiandika Baba Levo ni kizito, umeona ni kizito sana. Kwa hiyo mwisho wa siku tuweze kuona itakuwaje, labda mwanasheria anaweza akamsikiliza Roma, sababu Roma mwenyewe ameona kabisa hakuna haja tena ya kufika mbali, mimi nampenda, tusamehe tu, lakini mwanasheria amekaza. Kwa hiyo tusubirie kuona kama kesi kweli itafika mbali au wataamua kuiua kimya kimya.
Sawa, tuachie wana SNS hapo kwenye sehemu ya comments, mtuambie mna mtazamo gani kwa hiki ambacho kimetokea kati ya Baba Levo na Roma Mkatoliki. Alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.